Merci beaucoup, monsieur le journaliste. Ni kwa huzuni na masikitiko ndio tuna dénoncer mauaji ya population mu territoire de Beni, mauaji ya population mu ville de Beni, mauaji ya population mu region yote ambayo inapigwa kwa hizi masiku na mauaji ya ADF NALU. Antuka tuna dénoncer hiyo mauaji. Kupitia hiyo tunaleta condoléances kwa population yote ya territoire de Beni, tunaleta condoléances kwa raia yote ya Beni, tunaleta condoléances kwa familia zote zile ambazo zilipoteza watu. Kuna Oicha, kuna Eringeti, kuna Mandumbi, kuna Beniville, kuna Ngadi, watu wanaoa. Tunasema condoléances kwa population yote ya kule, sababu tuko tunapoteza familia zetu. Tuna dénoncer silence des autorités wakati yenye population iko inauiwa, lakini hakuna kitu kenye kinafanyika. Wanaua watu Beniville, mahali ambapo kuna gouverneur, lakini hakuna adui ambaye anabaniliwa. Wanaua watu Oicha ambao kuna bastion kubwa ya Matombo, lakini hakuna adui ambaye anabaniliwa. Tuna dénoncer ile silence des autorités na tunasema hivi, raia wote, wakati tunaona kuwa serikali haina uwezo ya kubania adui, ni kusema adui iko kati ya hiyo serikali, ndani ya wale watu ya serikali ndio muko adui. Sasa tutaendelea kuwa tunalia kila mara wakati yenye ndani yao muko adui, lakini hatutafute mesure ambayo itatusaidia sisi kama raia. Kwa muda kama huu ni wakati yenye tunakamata ule adui kama bandia ambaye anaingia nyumbani na tunapigana naye. Yaani watu wakuja kusaidia wanakuja kusaidia, wao utakuwa umeanza kupigana huyo adui. Kwa sasa hatuna tena hiyo espoir kwa armée, kwa sababu armée biko wanaua batu na kambi za jeshi zinazunguka pale mahali ambapo kuna jeshi ya taifa mbili, lakini biko wanaua population, hakuna hata na adui moja mwenye anauiwa, hakuna hata na adui moja mwenye anabaniliwa. Population yote ya territoire de Beni, population yote ya ville de Beni, population yote ya region kule kwenye batu biko banakufa, tunasema ni wakati wa kuappliquer article 64 ya constitution yetu, kwa sababu inaturuhusu kugombania intégrité territoriale yetu. Tusivamiwe na adui, tusikamatiwe, tusinyang'anyiwe udongo yetu, tuipatie adui, tuiachie adui. Hapana, ni wakati ambao tunashimama wima, wakati tunasikia kasi sipe fazi fulani, sie bote tufanye résistance. Tufanye résistance, tugombanie kudongo yetu. Hatuwezi kuwa tuna devoir ya kwenda kamata ile mamwili tukuzika, lakini tukamate devoir ya kabambi sana ni ya kuprotéger jirani yako, ule mwenyewe pembeni yako unamprotéger asikufe, na yeye anakuprotéger usikufe. Antuka tunasema hatutaendelea kuuiwa, hatutaendelea kuteseka wakati yenye gouvernement yetu iko inatuobserve, sie peke tujigombanie. Banasemaka wakati serikali inashindwa kumaliza adui, ni kusema adui iko kati ya serikali. Wale ambao watakuwa wanajeshi wazuri, wale ambao watakuwa watu wa serikali wazuri, watatuunga mkono ndani ya résistance yetu.